Kassim Majaliwa tayari ameunda tume maalum ya watu 9 ambayo imepewa jukumu la kuchunguza mauaji yaliyofanyika Mtwara na Kilindi mkoani Tanga. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kamati ambayo ina maafisa wenye dhamana kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Rais TAKUKURU, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu na Ofisi ya Waziri Mkuu inapaswa kuanza kazi yake kesho na kukamilisha ripoti yake ndani ya siku 14. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Majaliwa amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro awasimamishe kazi maafisa wa polisi wa Mtwara na Kilindi ili kupisha uchunguzi wakati timu aliyoiunda ikifanya kazi yake. Naam, tukiweka kando ripoti hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua mhandisi John Mzulule kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali. Mzulule ni mhandisi wakala wa ndege za serikali. Pia amemteua Dr. Selemani Majige kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Puma Energy Tanzania Limited kwa kipindi kingine cha miaka 3. Wengine walioteuliwa ni Peter Ilomo na Susan Mlawi kwa wajumbe wa baraza la maadili katika ofisi ya Rais, Sekretariat ya maadili ya viongozi wa umma kwa kipindi kingine. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo amesema Chama cha Mapinduzi kina mafanikio makubwa kwa sababu kimeendelea kuwa na umoja na mshikamano tangu kuanzishwa kwake. Akichangia mada kuu katika mkutano maalum ambao umefanyika kwa njia ya mtandao, Chongolo amesema CCM ni chama ambacho kimeendelea kuwa na mabadiliko yenye tija kulingana na wakati husika.
Chama cha Mapinduzi ndio chama bingwa Afrika na nadhani duniani pia, ambacho kimekuwa kikibadilika kutokana na wakati. Unaangalia wakati, mazingira ya wakati na kujibadilisha kutokana na mazingira na wakati husika. Angalia mfumo wetu wa kupata viongozi, angalia mfumo wetu wa kuteua viongozi wa chama wenyewe. Unaangalia wakati gani tumweke nani ili asaidie nini. Na mabadiliko haya yamekuwa yakiendana pamoja na miongozo mbalimbali.
Kwa upande wake, Rais mstaafu wa Msumbiji Joaquim Chissano ambaye ni miongoni mwa wageni maalum amesema CCM imefanya kazi kubwa pia kusaidia mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Msumbiji na ni muhimu kuendelea kujenga uhusiano mzuri.
Mfano wa muungano wa nchi mbili kwa upendo za nchi na nchi. Hakuna yotoa nguvu yake na kuchukua uwe kati yangu. Ilikuwa nchi mbili ambayo ilijenga muungano. Mfano mzuri kwa Afrika.
Mkutano huo maalum ambao mada yake kuu ilikuwa ni miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi na maendeleo ya siasa ya Tanzania umehudhuriwa na wanachama wakongwe wa Chama cha Mapinduzi. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi Shaka Hamdu Shaka amesema katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, chama hicho kinajivunia mafanikio makubwa yaliyofikiwa katika kipindi hicho. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Musoma, Shaka amesema moja ya mafanikio hayo ni pamoja na kumiliki uchumi mkubwa ambao unakisaidia chama hicho kujiendesha na kujisimamia chenyewe.
Kuwa ndani ya utawala wa CCM maendeleo makubwa ya nchi yetu yamepatikana katika nyanja zote za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Maendeleo haya yamekuwa ndiyo msukumo mkubwa wa ujenzi wa amani kwa wananchi wa taifa letu, na imani hiyo itaendelea kulindwa na kuheshimiwa kwa utii mkubwa, ambapo pamoja na baadhi ya mafanikio niliyoainisha, bado tunayo kazi kubwa na nzito ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza mema na mazuri ambayo tuliarithi kutoka kwa TANU na ASP.
Aidha, amesema Chama cha Mapinduzi pia kinajivunia kuwa baba wa demokrasia nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla kutokana na jinsi chama hicho kinavyotoa fursa za uongozi kwa wanachama wake.
Vyama karibia 22 na vyote vinafanya siasa zake kwa uhuru, vyote vinafanya siasa zake kistaarabu, pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini vyote vyama vya siasa hivyo vimekuwa vikiangalia muelekeo wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nasema Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama kiongozi.
Naam, tugeukie sasa ripoti nyingine ambapo serikali imekamilisha usanifu wa kina ili kuruhusu utekelezaji wa miradi ya maji kutoka maziwa makuu ikiwemo Ziwa Tanganyika ili kumaliza tatizo la upatikanaji wa maji katika wilaya za Tanganyika, Mpanda na Mlele mkoani Katavi. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Katavi kuwa mradi utaanza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2022 2023 wa kuyatoa maji kutoka Ziwa Tanganyika na kuyasambaza kwa wananchi wa mkoa huo. Tupate ripoti yake Hosea Cheo.
Ripoti ya usanifu wa kina kwa ajili ya kutoa maji kutoka Ziwa Tanganyika imefika mezani kwa waziri wa maji ili serikali kumaliza tatizo la maji katika wilaya tatu za mkoa wa Katavi.
Wizara tumejipanga kuona kwamba maziwa yote tunakwenda kuyatumia tukiamini tunakwenda kutatua tatizo hili la maji na tutamtoa ndoo mwanamama kichwani kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatutaka. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kutupa fedha Wizara ya Maji.
Serikali kukitumia chanzo cha maji kutoka Ziwa Tanganyika kunaleta matumaini mapya kwa wananchi wa mkoa wa Katavi kuwa na uhakika wa chanzo cha maji.
Mradi wa maji wa Ziwa Tanganyika ndiyo suluhisho ambalo litaleta ufanisi mkubwa wa kupeleka huduma ya maji kwenye mkoa wa Katavi.
Mwarobaini wa shida ya maji kwa mji wetu wa Mpanda ni huu mradi mkubwa wa kuyatoa maji kutoka Ziwa Tanganyika. Najua tunavyo vyanzo vya Ikorongo na bwawa la Milala, lakini vyanzo hivyo ni vidogo. Chanzo cha uhakika ni chanzo cha kutoa maji kutoka Ziwa Tanganyika.
Kwa maana kwamba katika mazingira kama haya wizara hii tunaiona imekuwa iko kwenye wajibu kabisa kabisa wa kuhakikisha tatizo hili la maji linaondoka. Na mimi kwa kweli nashukuru sana hatua ambazo Wizara ya Maji imeendelea kuchukua. Asante.
Kuna vyanzo vya maji ambavyo sasa hivi tunavitumia, lakini suluhisho la mkoa wa Katavi ni maji ya kutoka Ziwa Tanganyika.
Wabunge walitaka kujua mpango wa serikali wa kunusuru kupungua kwa kina cha maji katika baadhi ya vyanzo vya
Tatu za udongo zinaingia katika Ziwa Victoria, na iko katika hatua hipi ya kutekeleza National Water Grid au mtandao wa maji wa kitaifa kutoka kusini, kaskazini, magharibi ili kuweza kupunguza pressure katika Ziwa Victoria.
Ni kweli kuna hii changamoto ya tope kuingia katika vyanzo vyetu vya maji, na sisi kama wizara tuna ofisi zetu za mabonde zinazoshughulika na kazi hizi, na tayari Mheshimiwa Waziri amewaagiza. Hivyo tayari hili linafanyiwa kazi kuona kwamba tunaendelea kutunza na kuvilinda vyanzo vyetu vya maji.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Hosea Cheo kwa ripoti hiyo kutoka bungeni Dodoma. Wakazi wa vijiji vya Ikondo na Mfriga, tarafa ya Lupembe, mkoa wa Njombe, wamefanikiwa kufikishiwa huduma ya maji katika maeneo ya karibu baada ya kuhangaika kusaka huduma hiyo kwa muda mrefu. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Tatu Abdalla.
Kana wakiwa na nyuso za furaha akina mama hao waliosota kwa miongo kadhaa wakisaka huduma ya maji umbali wa zaidi ya kilomita 4 na hatimaye ufumbuzi wa changamoto hiyo.